Machache tangu hukumu ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kutoka kuhusu rais wa Yanga Engineer Hersi Said na viongozi wenzake kujiuzuru nafasi zao baada ya wanachama wawili wa Yanga kupinga kuchaguliwa kwao wakidai kuwa wamevunja katiba ya mwaka 2011. Kamera ya Ayo TV imefika makao makuu ya Yanga mitaa Jangwani kujionea hali asubuhi baada ya wanachama kupata habari hizo kupitia vyombo mbalimbali vya habari na kukuta wanachama wachache ambao nao wanapita na kusalimia na kuondoka, huku wengine wakikasirika kwa maamuzi hayo. Jionee hali ilivyo asubuhi hii makao makuu ya klabu hiyo. Ikumbukwe leo mchana majira ya saa 8 klabu hiyo itazungumza na waandishi wa habari, japo hawajaweka wazi watazungumza jambo gani.